Bwana, katika story ambazo pia niliona nikachukulia kwa ukubwa wa msanii Diamond Platnumz, sidhani kama angeweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nafahamu hivi sasa anapiga show kubwa kubwa sana, na show hizo bwana zinamuingizia mtonyo mrefu sana. Sasa story ambayo nimekutana nayo kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz, na ndio maana nakwambia hivyo, ni kuhusiana na viatu ambavyo ameviposti hivyo ambavyo unavitizama hapo, vikiwa vina thamani ya dola 419, ni sawasawa na 970,000 za Kitanzania. Sasa nikajiuliza inakuwaje Diamond msanii mkubwa anaweza akanunua kiatu kama hicho na asionyeshe? Lakini kumbe kuonyesha kwake hapo ni kama kumshukuru Zuchu. Ukiangalia vizuri katika picha hiyo kuna tags hapo, yani kuna jina la Zuchu amelitaji kupitia hapo. Sasa nikaenda kwenye ukurasa wa Zuchu na kutazama kwenye ukurasa wake wa Insta story, na Zuchu akaliposti kiatu hicho. Sasa kwa jinsi ambavyo tunafahamu Diamond mara nyingi amekuwa akinunuliwa vitu na Zuchu, na watu wengi wamekuwa wakipelekea kwenye mahusiano, lakini wao hawajawahi kuconfirm kuhusiana kwamba wako kwenye mahusiano au la. Sasa kile ambacho nimekiona hapa nikasema acha nishare na wewe mda wangu, ni kiatu ambacho Zuchu kamnunulia Diamond Platnumz, huenda kamnunulia kama bosi wake au kama mtu wake wa karibu ambaye amekuwa akifanya naye kazi nyingi sana, lakini tunafahamu ni bosi wake, so huenda akaamua kumtunuku au kumnunulia bosi wake kiatu hicho chenye thamani ya shilingi 970,000. Hii ni pesa ndefu kweli kweli. Hebu niambie kiatu chako cha mwisho kuvaa kilikuwa shingapi, na je ulinunuliwa kiatu cha shingapi na mtu wako wa karibu? Hii ni Msasa Media, niachie comment yako hapa.